Na kwingineko, wakazi wa wodi ya Isukha Mashariki eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega wanataka viongozi waliochaguliwa kutoka eneo hilo na kaunti kwa jumla kuwajibikia barabara mbovu za eneo hilo ambazo hulemaza shughuli za uchukuzi na kuwalazimu kugharamia ada za juu za usafiri. Na mpisha mwanahabari wetu wa kaunti ya Kakamega Dan Dunde na Bwayo na taswira kamili ya taarifa hiyo.
Wakizungumza wakiwa eneo la Ileo, kaunti ya Kakamega, wakazi wakiongozwa na Samuel Ikolokolo wamelalamikia uduni wa barabara eneo hilo na kuisuta serikali ya kaunti pamoja na viongozi walioko mamlakani kwa kufumbia macho swala hilo.
Barabara kama imekuwa common challenge ya area yetu kwa jumla, kwa sababu ukiangalia kama ward yetu Isukha East Ward in the entire county ya Kakamega County hatuna hata a single one inch ya lami kwa hii Isukha East Ward. Lakini ukiangalia ward zingine zote kuna lami at least imeingianga mahali, lakini ukiangalia sisi kama Isukha East tuna feel kwamba tumekuwa victimized ama tumekuwa isolated, kwa sababu sijui ni kwa sababu tunaishi nyuma ya msitu, hilo sijajua. Na maybe ikiwa viongozi wetu wenye tulichagua, kama sahii tuko na deputy speaker anatoka Isukha East, tungependa kabisa haswa tulimchagua atusaidie na atuwakilishe.
Wakazi hawa waliokusanyika na nia ya kukusanya fedha za kununua angalau gari moja la usafiri litakalowasaidia ama kusaidia jamii hiyo nyakati za dharura na msiba, wamekiri kuumia kwa muda mrefu sababu ya kuanzisha kujitafutia suluhu wenyewe.
Tumekuwa na shida sana for a very long time kwa community yetu when it comes to tumepata na msiba wa matanga especially, kuchanga sana pesa ambayo ni ya kuferi mwili kutoka mahali ambapo iko kufika hapa, unapata ni changamoto sana because our community, most of the people we are having ni watu ambao wanaishi low life.
Most unakuta mabarabara ni mbaya, so unakuta mkichukua gari kutoka Nairobi mnachajiwa pesa mingi. So tumekuja na madhumuni ya kutafuta gari. Hii gari itakuwa affordable to every Isukha East member.
Kwa sababu ukiangalia sana, utaangalia eneo yetu ya Isukha East tuna shida ya usafiri wa magari, na hii ndio imekuwa lengo letu kuu sana, kutafuta gari ya usafiri kusaidia jamii.
Hii Hiace tunanunua hapa ya New Ingo Organization itakuwa na manufaa kwa community yote.
Mwakilishi wa kike katika bunge la kitaifa kutoka kaunti ya Kakamega, Elsie Muhanda, aliyejumuika pamoja na wakazi hawa kufanikisha lengo lao, amewataka vijana walioko likizoni kuwa makini na kujilinda ipasavyo wakati huu wa likizo na kuwataka wakazi kuwekeza kwa ajili ya maisha yao ya baadaye.
Na mimi naomba wale vijana wenye mko hapa, msichukue mkiweka. Mimi nataka mrudi kwa shule, kwa maana mimi sipendi wale wasichana wa mimba wa mapema wakuwe wengi. Nataka waende chini. Pia boy child, unajua anasema tunaangalia girl child, lakini pia tuangalie boy child. Wote si ni watoto wetu? Ndio mimi naomba hii Krismasi wazazi mkiwa hapa muangalie watoto. Mambo ni magumu, mkaze kamba.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka Isukha Mashariki iliyoko eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega, naitwa Dan Ndunde.